Inasemekana kuwa Evans Mutemi alikuwa akicheza na wenzake kama kawaida kwenye kingo za mto Tana bila ya kujua kuwa Jumatano ingekuwa ni siku yake ya mwisho. Martin Mutua, mmoja wa marafiki zake walioshuhudia kisa hicho, anasema kuwa Mutemi alikuwa akijaribu kuokota chupa ya plastiki kwenye ukingo wa mto alipoteleza na kuanguka kwenye mto huo ulio na mamba wengi.
Na Bora akamwambia, kwani basi unachukua chuma yangu unaiweka ndani ya sewage? Akamwambia sawa basi chukue, na mimi niko na plastiki nyingine hapo yenye nimerokota hapo ndani. Akachukua plastiki na akaiweka hapo kando. Kuiweka hapo kando. Na tukaanza kubembea bembea hapo kwa miti ingine yenye inakuanga hapo karibu. Kubembea hivyo. Abdulaziz akagonga ile plastiki yake hapo hivyo ikaanguka ndani ya maji. Kuanguka ndani ya maji. Akasema aje, mimi siachi plastiki yangu, acha niende. Akaiende, akatoa viatu na akachukua miti. Akaanza kuivuta vuta, inaenda nyuma na inarudi mbele. Akaanza kuivuta, kuvuta vuta. Akatoa viatu zake akaweka kando. Ndo akakaribia maji, akainamia maji, kuinamia maji. Akachukua miti ingine, ile mali yenye ilikuwanga amekanyaga ndo ikanini, ikaboromoka hapo akaanguka ndani ya maji.
Mutua pamoja na marafiki wengine wawili kwa hofu walikimbia nje kuomba usaidizi kutoka kwa watu waliokuwa karibu, lakini waliporudi kwenye eneo hilo, Mutemi alikuwa tayari amesombwa na maji.
Akaanza kutuita majina zetu. Nilimwambia huyu kijana tuende tukaitana atolewe. Tukakaa hapo hivyo. Kuna mama mwingine mwenye alikuwa anasema haya, wacha niite watu hapa wakuja wamtoe. Sisi tukasema wacha sisi tuende tukaita mamake mdogo. Huyu kijana mwenye tangu Abdulaziz akasema haya, tusiende kumuita mamake mdogo, tuachane na yeye. Na sisi tukasema hatuwezi mwacha, ni best yetu, tukakimbia kuita mamake mdogo. Baadaye tulirudi tu hapa hapa kwa maji, watu wakajazana.
Sami Njau, mkazi wa Mororo, alisema kuwa walipata taarifa za kijana huyo siku iliyopita na wakawasiliana na timu ya Msalaba Mwekundu baada ya wapiga mbizi wa eneo hilo kusema hawatajitosa kwenye mto huo wenye mamba wengi. Njau ametoa wito kwa serikali ya kaunti kuunda timu ya kukabiliana na visa vya dharura kama hivyo ili kupunguza vifo.
So mimi nilikuwa nauliza pia kama mchungaji na mkaaji wa Mororo, kama inawezekana serikali ilete motorbike iwe inakaa hapa kwa hii mto hapa Mororo Tana River, na pia waweke ma expert ambao pia watakuwa wanaweza saidia. Tumekuwa na wakati mgumu kutafuta pia divers ambao pia kuwapata haikuwa rahisi. So tunaomba serikali iweze kuangalia vile inaweza kuingilia iweze kusaidia watu hapa, kwa sababu kwa ukweli ni watu wengi sana, watu wazima na watoto wamekufa kwa hii mto. So tunauliza serikali ya Kenya inaweza kutusaidia namna gani kama wakaaji wa Mororo.
Mwakilishi wadi mteule wa Garissa Teresia Queen, ambaye alijiunga na kikundi cha msako, amesema kuwa hii si mara ya kwanza kwa tukio kama hilo kufanyika, kwani watu wengi wamepoteza maisha yao katika mto huo uliojaa mamba, na akahimiza serikali ya kaunti kuweka ua kwenye ufuo wa mto huo ili kuepusha visa kama hivyo kutendeka.
Na wananchi kutafuta mtoto ambaye aliingia kwa maji kutoka jana na bado hatujampata. Na hii jambo la watoto kuingia ama watu kuingia kwa huu mto wa Tana River imekuwa changamoto sana. Imekuwa changamoto kwa sababu watoto wanaingia ovyo ovyo na maji yanapoteza huyu mtoto, mtoto anaingia na anapotea. Jambo lingine tunataka serikali isaidie huu mto kwa sababu umekuwa ukipoteza watu. Tungeomba pande ile hii ya Mororo iko na watu, tungeomba kama inaweza kupatikana fence iwekwe, ni kama 500 meters kutoka mahali tunahitaji hiyo fence iwekewe, na tutakuwa tumesaidika na hiyo kupoteza watoto itakuwa imepunguka.
Nicole Mwanza, Runinga ya Ebru.